Shalom, shalom, watu wa Mungu, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Apostle Johannes John. Na leo nataka nikufundishe mtu wa Mungu kote kule uliko. Na leo tunaenda kujifunza kitu kitakachoweza kubadili hatima ya maisha yako. Na leo tuna topiki nzuri, topiki juu ya ndoto na maono. Ukiona maono au ndoto hizi tano, usichukulie poa, jua mbingu imeanza kufungwa kwa ajili yako. Kuna watu wengi hapa duniani hatupigi hatua, hatufanikiwi, hatui watu wakuu, hatupati majibu ya mambo tunayohitaji hapa duniani kwa sababu mbingu zimefungwa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 15, kumbuka mbingu ilipofunguka kwa ajili ya Yakobo, mambo yalibadilika. Alianza kuona mambo ya kushangaza, na hapo ndipo baraka zilianza kumiminika kwa sababu aliweza kuwaona malaika wakipanda na kushuka kwenda mbinguni. Sasa unapoanza kuona ndoto za hivi, jua mbingu imeshafunga kwa ajili yako. Na mbingu zikishafungwa, ina maana kuna uwezekano mkubwa sana wa kutopata matokeo makubwa hapa duniani. Unachohitaji kama Mkristo ni kuanza kujua nifanye nini ili nianze kumpendeza Mungu, kwa sababu tofauti na hapo utakuwa unajikuta kwamba haupati matokeo yanayostahili. Kumbe Mungu alihitaji upate matokeo. Ndoto ya kwanza, unapoota mbingu ni nyeusi, kitu cheusi ni ishara ya dhambi, kitu cheusi ni ishara ya giza, kitu cheusi ni ishara ya kutopata matokeo, kutoona kile unachohitaji, kukosa njia, kukosa mwelekeo, kufunikwa kwa hatima yako na kukosa baraka kutoka kwa Mungu. Ndio maana ukifuatilia vizuri kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, anakuambia ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na hiyo nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuiweza. Kumbuka neno ni Yesu Kristo. Neno ni Yesu Kristo na yuko mbinguni. Kwa hiyo sasa unapoona mbingu nyeusi, ina maana hakuna jema litakalotokea kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya pili, ukiota unauzwa. Kumbuka Yusufu alipouzwa aliweza kupoteza mazingira ya nyumbani kwake. Kilichomsaidia, kwa sababu lile lilikuwa ni kusudi la Mungu kwamba auzwe, kupitia kuuzwa baadaye atakuja kuwa mfalme, kwa sababu kile kilikuwa ni kitu ambacho Mungu ameshapanga safari yake. Lakini kihalisia kwenye maisha ya kawaida, ukiona wewe unauzwa ndotoni, ina maana kuna maadui wataanza kukukwepa, wataanza kukusaliti. Kuna vitu, marafiki au watu wa karibu ambao mlikuwa mmepanga kitu cha maana, watakusaliti, watakugeuka. Lakini pia utaanza kupoteza ile thamani yako, utaanza kupoteza ule utu wako, utaanza kupoteza ile nguvu yako ya kumiliki na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Kwa hiyo hiyo ni ishara ya utumwa, kukosa mielekeo, kukosa thamani, na mwisho wa mwisho kutengeneza aibu na kuwa mtu wa kawaida hapa duniani. Lakini ndoto ya tatu, ukiota unaachwa na wazazi. Ulishawahi kuona wazazi wanakukataa ndotoni? Mzazi tunasema ni Mungu wa pili. Nikiwa na maana gani? Watu wakuu watatu ambao wameumbika hapa duniani kutoa baraka kwa mwanadamu ni Mungu mwenyewe, mtumishi wa Mungu, lakini pia na mzazi. Sasa unapoona mzazi anakukataa, ina maana unapoteza ile baraka. Ndio maana maandiko yanasema kwamba mheshimu baba yako na mama yako ili wapate miaka mingi na heri duniani. Lakini ili njia yako pia iweze kuthibitika, basi lazima uwe umepata baraka za wazazi. Ndio maana ukifuatilia maandiko matakatifu, unafuatilia, unaangalia kwamba Yakobo na Ishmael, Yakobo na mwenzake, Yakobo aliweza kubarikiwa kwa sababu alitamkiwa baraka. Isaya aliweza kubarikiwa na yule kijakazi akashindwa kubarikiwa kwa sababu Isaka alipata baraka. Kwa hiyo kumbe baraka za Mungu zinatajirisha wala hazichangamani na huzuni. Kwa unapoona unaachwa na wazazi, ina maana unapoteza ile baraka ya Mungu. Lakini ndoto ya nne, ukiona samaki wameoza. Samaki ni ishara ya baraka. Ndio maana kipindi kile Yesu alipowakuta wakina Petro na wanafunzi wenzake wakiwa wanavua, hakuna chochote kile wamepata usiku kucha, akawaambia hivi, shusha Nyavu zenu kilindini. Waliposhusha samaki wakazidi. Lakini walipozidi baadaye unaona tu walizidiwa hadi wakawaita majirani. Lakini pia kwenye maandiko matakatifu yanasema hivi kwamba mwanako hawezi akakuomba samaki ukampa nyoka. Lakini pia ukiangalia vitu ambavyo vilibarikiwa na Yesu walikuwa ni samaki wawili, lakini na mikate mitano wakala watu mamilioni. Kwa unapoona samaki, jua Mungu ndo huwa anawabariki watu ndotoni. Kwa hiyo unapoona zimeoza, ina maana baraka yako imechengeshwa. Ndio maana kuna watu hapa duniani wana uwezo wa kudiverge nyota yako, kudiverge hatima yako, kudiverge kila kitu chako kwenye maisha. Kukiona hivyo, ina maana ni baraka ambazo zilikuwa zako, ila adui amechengesha. Sasa anaweza achengeshe yeye au wewe uwe ni chanzo kwa sababu ya matendo yako mbele ya Mungu. Kwa sababu asilimia kubwa ya watu wengi hapa duniani tumekuwa tukijiua, tukijitesa, tukijinyanyasa, tukikosa mwelekeo hapa duniani, si kwa sababu tumeumbika hivyo, ila ni kwa sababu hatuisikilizi sauti ya Mungu na hatufanyi mapenzi yake. Kwa tukijifunza kufuata sheria ya Bwana na kumpenda, rafiki yangu, utaanza kuona mambo mazuri kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya nne ni pale unapoota una kiu. Ukiota una kiu ni muhitaji aidha wa neno la Mungu, ni muhitaji aidha wa mafanikio, ni muhitaji wa baraka, ni muhitaji wa mambo makubwa, kwa sababu unapitia kipindi kigumu. Kipindi kigumu cha ukame, kipindi kigumu cha kukosa kazi, kipindi kigumu cha kupoteza mahusiano, kipindi kigumu cha kukosa mwelekeo, kipindi kigumu cha kukosa hatima kubwa kwenye maisha, kipindi kigumu ambacho kinakufanya mambo yasiweze kuleta matokeo, mambo yaanze kuwa magumu, mambo yasieleweke, mambo yasiwe mazuri. Unapoota ndoto hizi, chukua hatua rafiki yangu. Uchukue hatua gani? Cha kwanza, hakikisha unaomba rehema na neema. Mungu akusamehe makosa yako kwa kufunga mfungo wa siku moja masaa 24 au siku tatu masaa 12 12 kwa kutumia Zaburi ya 103 na Zaburi ya 51. Lakini baada ya hapo mshukuru Mungu, mwambie Yesu, wewe ndo kila kitu. Roho Mtakatifu, wewe ndo kila kitu. Baba yangu wa mbinguni, wewe ndo kila kitu na wewe ndo pendo. Baada ya hapo wasamehe wote waliokukosea, na baada ya kuwasamehe na wewe omba msamaha. Usihukumu mtu yeyote. Baada ya hapo mwambie Roho Mtakatifu, rafiki yangu, naomba unisaidie nivuke hili kwa sababu peke yangu siwezi. Watu wengi kwa nini hatupati msaada wa Mungu? Kwa sababu tunahitaji kila kitu tutumie akili zetu wenyewe. Lakini maandiko yameweka wazi, Yesu anasema kwamba pasipo mimi hamwezi jambo lolote. Baada ya kumwambia akakusaidia, anza kumwomba Yesu neema ya kutembea naye mpaka mwisho wa maisha yako. Unapofanya hivyo kwa imani na ukaamua kuacha mabaya yote na kuacha dhambi hapa duniani, na kama ikitokea kwa bahati mbaya ukifanya ukawa ni mwepesi wa kutubu na kuomba rehema, na kupa uhakika maisha ya hapa duniani utapeta kirahisi, utafanikiwa sana na kuwa nyota mkubwa hapa duniani. Nikuombee kwa jina la Yesu. Baba, mtoto wako leo amekuamini, ameliamini neno lako. Baba, naomba umsamehe, naomba umtakase, naomba umuoshe, naomba umsafishe dakika hii kwa jina la Yesu Kristo, ili ajue kwamba hakika wewe ni Mungu unayetenda na unayejibu. Mtu huyu mpe neema ya kusamehe, mpe neema ya kukupenda, mpe neema ya kukujua na kufata njia zako maisha yake yote. Naomba umfungulie milango ya baraka na kugeuza kila ndoto mbaya ziwe ndoto njema za baraka na mafanikio kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mtu wa Mungu, umeshabarikiwa. Kila ndoto mbaya imeshageuzwa dakika hii na Mungu ameshafanya jambo. Wewe amini tu, anza kumwamini. Usiache kutuma maombi 12, lakini pia usiache kumpenda Yesu Kristo. Usiache kutembea na Roho Mtakatifu ambaye ni rafiki mkubwa tuliye naye. Hatuna rafiki mwingine zaidi ya Roho Mtakatifu. Na hata marafiki wa kidunia wataweza kuwa sahihi kwako kama rafiki yako Roho Mtakatifu anakupenda, unamheshimu na unatembea naye kwa upendo. Baada ya hapo, nataka nikumbushe tuna vitabu juu ya Roho Mtakatifu, tuna vitabu juu ya ndoto na tafsiri zake, tuna vitabu vingi sana vya kuweza kutambua hatima yako, kuwa kiongozi bora, Kurekebisha mahusiano yako na kuwa nyota na mtu mkubwa na anayevutia hapa duniani. Maisha ya hapa duniani, usikubali kuteseka. Tutafute kwa vitabu na kwa ushauri. Mimi nakupa uhakika, wote ambao tumeongea nao maisha yamebadilika. Wewe unasubiri nini? Maisha yako lazima yawe bora na yawe ya thamani na uwe nyota inayong'ara hapa duniani kwa jina la Yesu. Nawapenda sana. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.